Mtazamaji wa Global TV Online, karibu katika News Update. Mimi ni Felista Masai. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli ametoa pole kwa familia ya Mbowe kufuatia kifo cha Meja Jenerali mstaafu Albert Mbowe aliyefariki dunia juzi Jumapili ya Julai 28 mwaka 2019 katika hospitali ya Taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Julai 30, 2019 na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu Tanzania, imesema kuwa Magufuli amekwenda nyumbani kwa marehemu Salasala jijini Dar es Salaam na kukutana na familia ikiongozwa na mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema ambaye ni Freeman Aikael Mbowe. Taarifa hiyo imesema pamoja na kutia saini katika kitabu cha maombolezo, Rais Magufuli ameungana na familia hiyo katika sala ya pamoja ya kumwombea marehemu. Aidha, baada ya sala hiyo, Rais Magufuli ameitaka familia hiyo iendelee kuwa na umoja kama ilivyokuwa wakati wa uhai wa Meja Jenerali Mbowe na kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Naye mkuu wa majeshi ulinzi nchini Jenerali Venance Mabeyo amesema pamoja na kustaafu Meja Jenerali Mbowe alikuwa mshauri wa karibu wa jeshi na kusema kuwa katika utumishi wake wa miaka 36 na siku 27 jeshini, Meja Jenerali Mbowe alitoa mchango mkubwa katika masuala ya usimamizi wa fedha. Meja Jenerali Mbowe alizaliwa Januari mwaka 1953 na alijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania JWTZ mwaka 1973 na kustaafu utumishi jeshini mwaka 2009. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter tunatumia Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.